Yetu kama kawaida bana, sisi ni kusogezea matukio mbalimbali yanayotrend sana mtaani. Bana, bado tupo na tukio ambalo lilizua gumzo sana hapa mtaani bana. Ni issue ya Mama Hasani bana kupigwa na mkwe wake bana Latifa. Alipigwa sana yule mama, ugomvi ulikuwa mkubwa sana pale mtaani na ilizua gumzo sana, lakini leo tupo na kijana wake bana. Huyu ndio Hasani, mtoto wa Mama Hasani, mama aliyepigwa kwa tuhuma za mambo ya kishirikina shirikina hayo bana, kama unavyoona na yanayoendelea, lakini leo tupo naye hapa. Babu, mambo vipi?
Fresh kama kawa.
Kwema.
Kwema.
Asipole na majukumu bana.
Da fresh ndugu yangu.
Siku hizi bana Hasani, naona umemtenga sana mama yako.
Namtengaje sana mama yangu tu yule mzazi wangu.
Haonekani hata nyumbani bana.
Hamna, si unajua maisha tu zimezidi, lakini pale nyumbani yule mama yangu namtengaje?
Fujo zinatokea nyumbani, lakini kijana hayupo huku, mara hivi mara vile, lakini tulitarajia kijana kama wewe mambo kama yale yaweze akatokea nyumbani ukawepo mzee. Vipi lakini?
Ah, kiukweli da, yani mimi mwenyewe hapa nimechanganyikiwa, unajua. Alichokuja kufanya Latifa. Yani sio siri, amekosea sana. Yani unajua amekosea. Yani Latifa kumpiga mama yangu mimi, Latifa kweli leo hiyo kuja kufanya vurugu kwa mama yangu. Yani kiukweli da, kakosea, yani amekosea sana. Kanikosea mimi, kamkosea mama yangu. Yani kiukweli ndio hivyo.
Lakini kwa hizi taarifa wewe baada ya kuzipokea ulionana na Latifa?
Ka Latifa sijaonana naye. Sijaonana naye bado. Nilikuwa nimepanga kweli nimfuate niende kwao. Lakini unajua kwa jinsi kitendo kilichotokea kuja kwa ugomvi, kupigana na mamangu, kumpiga mamangu. Hata wewe ujue mtoto wa kiume unajua unafika kipindi unaweza ukafika pale hata kuonana naye hivi nikapandwa na hasira, nikafanya kitu kibaya ambacho baadaye nikaja kujutia. Kwa hiyo mimi bado nafikiria kwamba nimfuate nimfanye nini yule mwanamke. Haiwezekani mtu amekuja vizuri, unajua amemleta mtoto kwa bi mkubwa. Bwana mtoto, unajua mtoto sikuwa anaumwa. Mwanangu mimi alikuwa anaumwa, akaona kwamba amlete nyumbani pale kwa bi mkubwa kwamba atibiwe, akamwelekeza bwana bi mkubwa, mjukuu wako huyu hapa, sijui hivi na hivi, nataka atibiwe, sijui nini. Watu mimi nipo na mishe zangu, unajua. Mama akamchukua mtoto akamwambia bwana wewe muache hapa baada ya siku tatu, na akasema kabisa kwamba mtoto nitakuja kumchukua. Fresh, bi mkubwa akamwambia wewe muache baada ya siku tatu, akiwa sawa utakuja kumchukua. Basi sijui imekuwaje bwana, wamekuja na yule mama Salama, yule mtu mzima yule. Alafu kwanza yule mama ndo kama yani kama anamtia ndimu nini Latifa, unajua yani ile bwana anampambisha yule mama mwenye mchawi tumpige, ndo amempiga bi mkubwa kama hivyo. Yani kiasi kwamba mimi nakuja pale nyumbani da naambiwa tu kwanza nimepata taarifa huko, napigwa simu bwana, huko kuna vurugu, mama yako anapigwa huko, sio ni wewe umekaa huko. Mbona sielewi? Mimi naenda pale nafika kweli bi mkubwa namkuta yale wamempiga, yani wamemvimbisha sura kama hivyo, washaondoka. Basi mimi pale nikaongea na bi mkubwa, lakini kiukweli da mimi mwenyewe kitu kinaniuma sana. Kwa nini wampige mama yangu?
Sasa baada ya hayo yote kutokea, ukapanga umtafute Latifa, lakini mama yako yeye mwenyewe ulimshauri nini labda?
Mama mimi nimemshauri tu awasamee, tunajua mwisho wa siku hata akisema kwamba sijui, kwa sababu mama anataka aende polisi. Unajua akachukua rabii sijui, lakini nikaona ya nini wale kuwapeleka tena polisi. Sawa, yule itakuwa bado mtoto mdogo sawa, ni mzazi mwenzangu sawa, lakini kiasi kwamba kumpeleka sijui polisi tena wakakae polisi, yani mimi nikaona kama ni vitu ambavyo itakuwa havina nini, havina umuhimu, japokuwa kweli kwamba inahitajika kweli umempiga umemuumiza bi mkubwa, umemshauri bi mkubwa, bwana tuache na mambo, tuachane nao tu, wao wasamee, wamekufanyia kitendo lakini wasamee. Wewe kama mzazi fanya kama yameisha, hawajui na
Lakini Hasani, kwa yale matukio ya mama yako bana, nadhani unayafahamu sana. Ni mama wa matukio bana, akiamua kupiga na kupiga kweli kweli. Wewe unadhani atakuwa masamehe moja kwa moja?
ninavyomjua bi mkubwa kiukweli sidhani kama itakuwa kweli muoni mwake kabisa kwamba kasamee. Sasa bi mkubwa mimi namjua kabisa. Hasira zake najua kwamba inawezekana kasamee, labda akanisikiliza mimi tu pale, lakini kwamba sijui kama huko baadaye tena na yeye ataenda kufanya visasi, ataenda kulipiza huko, lakini sijajua muoni mwake.
Kwa hiyo Latifa unamtabiria nini?
Kiukweli kumtabiria mimi bi mkubwa kama nakwambia namjua. Bi mkubwa wangu mimi namjua ni mtu ambaye kwa mtu wa yeye mwenyewe mtu wa vurugu. Unajua kwamba atakagi kwamba mtu sijui kuonewa kama yeye kwamba wamekuja kumpiga bi mkubwa. Yaani kina kikubwa wao ndo waje sasa kumuomba msamaha mama, waje kumuomba msamaha bi mkubwa. Yaani ndio yuko mimi nataka niende kwa Latifa nimshauri wala Latifa ulichokifanya kitendo cha kumpiga mkwe wako mamangu mimi kiukweli umekosea. Na kikubwa mchukuana na mama Salama muende mkamuombe msamaha bi mkubwa kabla hajafanya mambo yake.
Lakini mtoto ametibiwa?
Mtoto bado ndo anaendelea na matibabu, yuko pale kwa bi mkubwa. Yeye si alivyokuja ndo siku hiyo ambaye kaja akamwacha mtoto, ndo siku hiyo ameanzisha vurugu. Mtoto hata bado hajapata tiba, hajatibiwa. Ameambiwa baada ya siku 3 utakuja kumchukua. Yaani mimi sijaelewa kitu gani kilichofanya mpaka wampige mama. Kikweli.
Ni mimi ninavyohisi, wewe unajua, ila sema unaficha kwa sababu labda ya kamera, ila matatizo ya mama yako nadhani unayafahamu yote fika, si ndivyo?
Ya najua, lakini sasa kuna vitu vingine huwezi kuweka wazi ndugu mwandishi. Alafu kingine nikwambie kitu. Mimi kusema kwamba mama yangu sijui kawakosea kawafanya nini, kwani kawafanya sijui. Kwanza mimi mkubwa hata mimi angeniambia kitu gani alichowafanya wale. Unajua? Sijui, vingine mimi sijui kwamba labda kuna ugomvi huko nyuma walikoseana wenyewe. Hata kama umekoseana ule mkwe wako, si ndio bwana? Mkwe unampigaje, unaanzaje kwenda kuchukua watu, unachukua sijui yule mama Salama, yule mtu mzima kama yule anakupambisha, unakuja pale, unakuja kumpiga mkwe wako. Hivi kweli itakuwa ni mwanamke mwenye akili?
Lakini kuna kipindi wewe na Mama Salama mlikuwa mnashauriana mambo mengi sana, na miongoni mwa watu ambao walikuwa wanapatanisha wewe ni wewe, aliyekuwa anapatanisha katika familia yenu. Nadhani Mama Salama alikuwa anahusika kwa asilimia kubwa sana. Vipi ya Mama Salama, mara ya mwisho kuwasiliana naye ilikuwa lini?
Mara mwisho kuwasiliana naye kiukweli sikumbuki. Sikumbuki ni lini kwa sababu ni siku nyingi pia sijaonana naye kuongea naye kama hivyo, lakini mimi nafikiri kama mtu kwamba mwanzo alikuwa ananishauri sababu mazuri, lakini sasa kitendo cha kumshauri Latifa kwamba waje pale nyumbani waanzishe vurugu kakosea, hata kama kweli najua yeye ndo kamshauri hivyo, kwa sababu si ndo wamekuja wote bwana wamemchangia. Na mimi ndo kamshauri hivyo. Naamini kwamba wote nakwambia wamekosea. Kwa hiyo inatakiwa kwamba yani wote nataka mimi nionane nao wote niwaambie jamani, mlichokifanya mmekosea. Nendeni tu kwa bi mkubwa pale muombe msamaha, basi maisha yaendelee.
Hauhisi kama unaweza ukafika na wewe ukajikuta una hasira na yakawa mambo mengine tena?
Sasa mimi mtoto wa kiume najua kweli na hasira kwa kwanza hata siku ile ningekutana nao siku ile ningekutana nao siku ile ile. Kweli ningefanya kitu ambacho labda pia singefanya kitu nafikiri ningefanya kitu kibaya pia kwa wote, kwa sababu nilikuwa na hasira sana kitendo cha kumpiga bi mkubwa, lakini nafikiri kidogo hasira zangu zimepungua. Hata nikienda kukutana nao nikiwaeleza walichokifanya, labda wewe wanijibu tu vibaya, wanipandisha hasira, inategemea watakachonijibu. Lakini mimi nataka niende, sitaki kwenda kwa ugomvi, nataka niende tu kwa wema, niwaambie bwana, jamani, mlichokifanya sio kitu kizuri, twendeni kwa bi mkubwa kama msamaha, mambo yaishe, maisha yaendelee.
Lakini kwa jinsi tunaofahamu wao lengo lao wanataka mtoto atibiwe, na hisi labda walipishana. Kwa nini wewe umeshawasamehe lakini?
Mimi nimewasamehe bwana, mimi nimewasamehe kiukweli. Unajua watu wanasema Mungu anasamehe, kwa nini sisi binadamu tusisamehe? Kwa hiyo mimi kiroho safi, yani niko fresh, nimewasamehe. Kikubwa bi mkubwa mimi ndo sijajua kwamba muone mwake amewasamehe. Lazima waende pale wamuombe msamaha.
Na toka wamemleta mtoto na hizo siku tatu ambazo mnasema alikuwa anatakiwa atibiwe aondoke, vipi umeshaonana na mtoto?
Mtoto nimeonana naye, mwanangu nimemuona, nimeonana naye kwa sababu silienda pale kwa bi mkubwa. Nimeonana naye. Nafikiri anaendelea vizuri, japokuwa bado ndo hivyo hayuko sawa, yani kidogo tu anaendelea vizuri, hali inaridhisha sasa hivi. Na ndio maana aliambia bwana huyu akiwa vizuri, yeye kasema tu baada ya siku 3 nataka kuja kumchukua mtoto. Mtu kweli, mtu anakuja kutibiwa, mtoto anaumwa, unasema siku 3 uje kumchukua mtoto. Kaambiwa kwamba kutokana na hali yake atakavyoendelea utakuja kumchukua. Lakini sasa sijui wamepishana Kiswahili vipi huko na bi mkubwa, imetokea kama hivyo anakuja kumpiga. Da, yani bwana wewe acha.
Basi sawa, sisi tunaomba msamehe. Jambo la kwanza tunaomba usamehe kutoka moyoni bana. Latifa najua anakusikiza mpaka hivi sasa. Unamwambia nini Latifa? Kuna Latifa, kuna Mama Salama. Ni marafiki, ni udugu, wanapendana sana. Ninaamini huu ujumbe akiupata Latifa, Mama Salama atakuwa ameupata. Mama Salama akiupata, Latifa atakuwa ameupata. Una hapo ujumbe gani?
Au mimi bwana kikubwa na pale pale na kazi hapo hapo. Kama wananisikia wananiangalia sasa hivi Latifa na Mama Salama waende kwa bi mkubwa wamuombe msamaha. Yaani huo ndo ukweli. Yaani bila kwamba kwenda pale kumwomba msamaha mama, sidhani kama kweli ya mambo yatakuwa yameisha kiukweli. Lakini kikubwa kwamba kwa sababu tayari washajua kosa lao walilofanya, wakienda pale mtu anajua mshamkosea, yeye mwenyewe kaenda pale, mmeenda pale kwamba anajua kabisa nyie mmekosea, mmeenda pale kwa ajili ya kumwomba msamaha. Anaweza moyo wake akakunjua akaona mpaka wamekuja kuomba msamaha hawa, kweli wamekosea, wamelijua kosa lao. Lakini kwamba eti wamekaa kimya wanaleta kiburi kwamba oh bwana si hatuendi, yeye nani sijui nini, wakiongea kwa maneno yao bi mkubwa kikweli, sidhani kama anaweza kuwasamehe kwa hili. Mimi nawashauri bwana Mama Salama na Latifa waende kwa bi mkubwa waombe msamaha.
Na kama wasipoomba msamaha, wewe unatabiri nini kinaweza kutokea? Tabiri, tabiri tu hapa.
Kutabiri kwa haraka haraka siwezi, lakini ninavyomjua mama yangu mimi Anaweza akafanyia kitu kibaya, mimi nakwambia.
Au kwa mtu anaweza kabadilika akawa punda?
Anajua mwenyewe bi mkubwa, siwezi kumsemea. Mimi nakwambia anaweza akafanya kitu kibaya ambacho wenyewe watakuja kujutia katika maisha yao.
Bana Ratifa na Mama Salama naamini mmesikia. Bana, kuna watazamaji wanakutazama hivi sasa bana, unawaambia nini?
Mimi nawaambia watazamaji wazidi kutufuatilia kama hivi, kwamba kikubwa wazidi kunifuatilia mimi ya na kubwa na kazia tena pale pale kuhusu watazamaji wazidi kunifuatilia, lakini kuhusu Salama, Mama Salama na Latifa waende kumuomba bi mkubwa msamaha. Iko ni kubwa, mimi na kazi hapo hapo.
Naam, hayo ni maneno ya Hasani bana akiwakazia Ratifa na mwenzake wako.